Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde na habari za kimataifa zitaletwa kwenu na Roman Shirima.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Zanzibar yajipanga kujitosheleza katika nishati ya mafuta, umeme na kuwa kituo kikuu cha usafirishaji kupitia bandari kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Katika biashara, serikali yasema fursa ya soko la China ni chachu ya uchumi wa Tanzania. Na katika habari za kimataifa, watu 81 wafariki dunia kufuatia mafuriko nchini Kenya. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar ina mipango na mikakati madhubuti ya kuhakikisha inajitegemea yenyewe na kujitosheleza katika masuala ya nishati ya mafuta, umeme na kuwa kituo kikuu cha usafirishaji kupitia bandari kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Goodluck Msola ana undani wa taarifa hiyo.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Machi 23 katika Ikulu ya Zanzibar alipokutana na kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania, Balozi Andrew Reps, kuzungumza maeneo mbalimbali ya ushirikiano baina ya Zanzibar na Marekani. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa ujenzi unaoendelea wa mradi wa bandari jumuishi ya Mangapwani ni mradi unaotarajiwa kumaliza matatizo hayo na kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar itaongezeka maradufu kutokana na uwekezaji mkubwa ambao unakwenda kufanyika katika bandari hiyo, ikiwemo mitambo ya uzalishaji wa megawati 200 za umeme, kuwepo kwa matenki ya hifadhi ya mafuta na bandari inayoweza kuhudumia meli zenye uwezo mkubwa wa kubeba makontena mengi kwa pamoja zaidi na kumaliza tatizo la msongamano wa meli katika bandari ya Malindi. Amefahamisha kuwa ukuaji wa sekta ya uwekezaji hapa nchini na utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo umeilazimu Zanzibar kutafuta njia mbadala za kuweza kujitegemea kwa nishati ya umeme, mafuta pamoja na gesi, sanjari na kuleta mageuzi makubwa katika ujenzi wa bandari ya Mangapwani. Rais Dr. Mwinyi amehakikishia nchi ya Marekani ushirikiano zaidi katika nyanja mbalimbali, huku akishukuru nchi hiyo kwa misaada ya nchi ya Tanzania ikiwemo Zanzibar.
We are hoping to be able to be very efficient once that is done, because it's a really huge, nice port that we intend it to be transshipment as well, not just for Zanzibar. Yeah. The second challenge we have is power. We have always relied on power from mainland and through the submarine cable. And it is what we have in place right now is the new one, which are relatively new, that came during MCC actually.
Kwa upande wake, kaimu balozi wa nchi ya Marekani nchini Tanzania, Andrew Renz, ameeleza kufarijika na hatua ya maendeleo ambayo inaendelea kufikiwa na Zanzibar, hususan katika ujenzi wa miundombinu, hatua aliyoelezea kuwa ni kipaumbele cha nchi inayohitaji kuvutia wawekezaji na maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa watu wake, huku akiahidi kuwa nchi hiyo itaendelea kutanua maeneo zaidi ya ushirikiano na Zanzibar, hususan katika sekta ya afya, mabadiliko ya tabia nchi, biashara na uwekezaji.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Madaktari bingwa 30 kutoka China na Tanzania wanatarajiwa kuendesha kambi maalum ya matibabu bure ya siku mbili ikiwa ni katika kusaidia mpango wa serikali wa kutoa tiba kwa gharama nafuu. Goodluck Msola anatuarifu zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando amesema kambi hiyo ya matibabu iliyoandaliwa na kituo cha kimataifa cha biashara na usafirishaji cha EACLC itafanyika kuanzia tarehe 28 na 29 katika kituo hicho, ikiwa ni ushirikiano baina wa nchi hizo mbili katika maeneo mbalimbali.
Nitoe rai na niwajulishe rasmi wananchi wote wa wilaya ya Ubungo na wale wengine wa karibu wafike hapa katika kituo chetu hiki tarehe 28 na tarehe 29 kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Kama ambavyo nimeeleza, huduma hii inatolewa bure kwa wananchi wote bila ubaguzi. Kwa niwaombe wazazi, walezi wenye watoto wawalete hapa kwa ajili ya kupata huduma hiyo, lakini pia na wale wote ambao wanasumbuliwa na maradhi wanaweza wakafika hapa wakapata huduma bure, ambapo kwa yale magonjwa ambayo tutahitaji kushauri au kutoa rufaa au kuelekeza kwamba waende kwa ajili ya matibabu zaidi sehemu nyingine, Basi hilo pia litafanyika. Na ni waombe waandishi wa habari, lakini viongozi wetu wa serikali za mitaa, haswa wenye viti, watendaji, kufikisha ujumbe huu kwa wananchi ili wale wote ambao wanaweza kufika siku hiyo wafike na kupata matibabu hayo.
Kwa upande wake, Linda Mutui pamoja na Idi Sudi kutoka kituo cha EACLC wamesema huduma mbalimbali zitakazotolewa katika kambi hiyo ya matibabu ni pamoja na kupima magonjwa mbalimbali yasiyokuambukiza, ambapo pia huduma hiyo itatolewa bila malipo.
Kutakuwa na vipimo vya awali na ushauri wa kitaalam, lakini pia magonjwa na vipimo vitakavyofanyika ni pamoja na shinikizo la damu, kisukari, magonjwa ya macho, magonjwa ya masikio, pua na koo, pamoja na magonjwa ya wanawake na watoto. Lengo kuu la kuandaa kwa kambi hii ya matibabu bure ni kuonyesha kuwa EACLC si biashara tu, bali tunajali kurudisha kwa jamii kwa tendo hili la kijamii.
Kama EACLC tunaamini katika biashara, lakini si tu biashara bali pia katika kurejesha kwa jamii. Na ndio maana hii ni moja ya kauli mbiu yetu kwamba tunalenga zaidi kujenga ustawi wa jamii. Na leo hii tunawaletea ama tunakwenda kuandaa kambi maalum ya matibabu ya bure kabisa kwa jamii kiujumla ambayo itaanza tarehe 28 na tarehe 29 Machi mwaka huu 2026 hapa hapa EACLC gorofa namba 2. Pia vile vile napenda kusisitiza kwamba zitatolewa huduma mbalimbali za kiafya, lakini huduma zote hizi zitakuwa ni bure kabisa, hakuna malipo yoyote.
Nao baadhi ya madaktari bingwa kutoka nchini China wamesema kambi hiyo si tu itasaidia katika matibabu bali pia itakwenda sanjari na mafunzo kwa madaktari wa Kitanzania, ambapo wanatarajiwa kuwahudumia maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Balozi wa Ufaransa nchini Tanzania, Anne Sophie Eve, amewahimiza Watanzania hususan vijana kujifunza lugha ya Kifaransa, akieleza kuwa ni moja ya lugha zenye fursa kubwa duniani kutokana na kuzungumzwa katika mataifa mengi. Taarifa zaidi tujiunge na Recho Chacha ambayo inasomwa hapa studio na Veronica Gelvers.
Akizungumza leo Jumatatu jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa programu ya Rendez-vous de la Francophonie, Balozi Sofia amesema kuwa maarifa ya lugha ya Kifaransa yanaweza kufungua milango ya ajira, biashara na ushirikiano wa kimataifa, hasa kwa kuzingatia nafasi ya Tanzania katika uchumi wa kikanda na kimataifa. Aidha, ameeleza kwamba programu hiyo inalenga kuwawezesha vijana kwa kuwajengea uwezo wa lugha pamoja na kuwaunganisha na tamaduni mbalimbali, huku balozi wa Falme za Kiarabu nchini Zakair El Gumel akibainisha kwamba Kifaransa ni zaidi ya lugha, kwani pia hubeba utamaduni unaowawezesha vijana kujifunza na kuthamini mila na desturi za mataifa mbalimbali.
French has become one of the official languages of the EAC, and you are basically surrounded by countries which speak French. So Tanzania has a very strategic position geographically in terms of trade and to do business with all its neighbors, and being able to speak French for the youth is increasing the opportunities for jobs and for working in connection with your neighbors.
It's not about French as a language, but about this unique space where the language coexists with other local languages. Africa is rich with its languages, with its cultures, with its diversity in different areas. And we here in Africa, and specifically here in Tanzania, we want to showcase this space because the Francophonie, as I mentioned, is not only languages, but it's also an area of co-development. So there are a lot of programs and projects and initiatives that are run within the country by many countries that are from the Francophone region.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki tukio hilo akiwemo Jovin Alpha na Rwende Africa wamesema kujifunza Kifaransa kumewasaidia kupanua upeo wao, kuwasiliana na watu wa mataifa mbalimbali na kuongeza matarajio ya kuwapa fursa za elimu na ajira nje na ndani ya nchi.
Event hii imeshiriki nchi tofauti tofauti kwa sababu Kifaransa ni lugha nzuri na pia ni lugha ya kibiashara. Pia kwa vijana na washauri bora hata mjue lugha zaidi ya tatu, Vijana wa Tanzania lugha hata zaidi, yani hata tatu tu, maana kibiashara inasaidia sana.
Kwa kujifunza Kifaransa napata opportunity ya kuungana na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Ni moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu kama unataka kudili na mataifa tofauti tofauti. Kwa Kifaransa kinanipatia opportunity ya kuweza kuenda katika nchi mbalimbali au kukutana na watu wa nchi nyingine ambao naweza nikajieleza vizuri.
Asante sana Veronica kwa taarifa hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ameridhia ombi la wananchi wa kata za Mabatini na Mbugani wilaya ya Nyamagana la kurejesha huduma za kipolisi katika kituo cha polisi Mabatini kilichoharibiwa wakati wa vurugu za Oktoba 2025. Emmanuel Mashak ana undani wa taarifa hiyo kutoka Mwanza.
Hayo yamejiri wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Mabatini B uliowakutanisha wananchi wa kata hizo mbili na jeshi la polisi. Aidha, Kamanda Mtafungwa amesema wananchi wanatakiwa kutambua kuwa jukumu la kuzuia uhalifu si la jeshi la polisi pekee wala si la viongozi wa serikali, bali ni jukumu la wananchi wote, kwa sababu wahalifu wanatoka miongoni mwa jamii.
Si mnataka kituo cha polisi huduma zirudi? Kituo kile ambacho jamaa walikitia moto, si mnatambua kilivyoharibiwa? Na mmetambua kwamba lile tukio la kuharibu kituo halikuwa tukio zuri? Sasa mnaomba huduma zirudi, na mnasema mpaka mmekikarabati, si ndio? Tutamtuma mkuu wa polisi wa wilaya na mimi nitaongeza afisa ngazi ya mkoa na maafisa wengine, tutatengeneza timu, tutakuja kukagua kile kituo cha polisi Mabatini.
Akizungumza kwa niaba ya viongozi wa mitaa sita ya kata hizo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mabatini Bwana Paulo Ponzemenya amesema wamefanya jitihada za ukarabati wa kituo hicho na ameomba kamanda aridhie kukifungua ili huduma zirejee kama awali, kwani matukio ya uhalifu yameanza kuongezeka.
Tumejaribu kuomba ofisi yako na kamanda wetu wa polisi mkoa wetu wa Mwanza ili uweze kutufungulia kituo chetu cha Mabatini. Kwa nini naomba hiyo? Matukio mbalimbali ya uhalifu yamezidi kuongezeka ndani ya kata yetu ya Mabatini, tukitambua kwamba kata ya Mabatini kata ya mjini ina vijana watukutu wasiotakia serikali yetu ili kuweza kutekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Kwani kuomba mgeni wetu rasmi kwa heshima kubwa, kwa sababu umekanyaga kwenye kata yetu ya Mabatini, nikuombe sana utusaidie kituo chetu cha polisi kiweze kufunguliwa.
Kwa upande wake, mkaguzi wa kata hiyo Inspekta Shabani Kashakala amesema kata ya Mabatini ina jumla ya vikundi sita vya ulinzi vilivyo chini ya viongozi wa mitaa husika, na kazi yake imekuwa ni kutoa elimu ya namna ulinzi shirikishi na ukamataji salama.
Pende kwa kutambua hilo na kwa kifupi zaidi, tumeweza kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Na hapa naomba niseme, sisi wakaguzi wa kata tunapokuja kwenye kata hatuji na walinzi wa ulinzi shirikishi ambao nyinyi mnawaita polisi jamii. Hawa vijana tunawakuta katika mitaa yenu, na maelekezo ambayo sisi tunapewa, mwenyekiti anatakiwa kuitisha mkutano, alafu nyinyi wananchi muwachague.
Naye mkuu wa polisi wilaya Nyamagana Virginia Sodoka amewashukuru wananchi wa kata za Mabatini na Mbugani kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kudhibiti uhalifu.
Niwashukuru pia kwa ushirikiano ambao bado mnaendelea kutoa, ushirikiano unaita wa hali ya juu kwa jeshi la polisi, kwa mkaguzi kata wetu na kwa wilaya yetu ya Nyamagana, kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama eneo letu la Mabatini unaendelea kuwa salama.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamemaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam Sheikh Walid Halid Kawambwa amewataka Waislamu kuendeleza mambo mema waliokuwa wakiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo suala la kusaidia watu wenye uhitaji, upendo, umoja na mshikamano. Huyu hapa Mrisho Mapeo kwa undani wa taarifa hiyo.
Sheikh Walidi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la utoaji msaada wa vyakula na vifaa mbalimbali kwa makundi ya watu wenye uhitaji chini ya taasisi ya Princess inaongozwa na Mboni Masimba, ambapo amesema mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika, lakini Mwenyezi Mungu aliyeuleta mwezi huo yupo, hivyo ni muhimu ibada na matendo mema yakaendelea.
Muislamu anatakiwa vile alivyoishi ndani ya Ramadhani basi ndo aishi hivyo hivyo nje ya Ramadhani. Lakini falsafa ya mwezi wa Ramadhani ni kujaribu kutukumbusha Waislamu namna gani tunatakiwa tuishi, kwa sababu Muislamu au mwanadamu ana kawaida ya kudhani kwamba hawezi, lakini Ramadhani imekuja kumuonyesha kwamba uwezekano wa kufanya ibada anao, kuacha mabaya uwezo huo anao, kuishi kama mwanadamu akiwa na maadili mema na tabia njema anao, kusaidia wenziwe, kusamehe, na kama hivi tunavyoona katika events kama hivi. Kwa hiyo ninachowaambia kama kiongozi wa kiimani mkoa, yale maisha mazuri tulioishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tulisaidiana, tukasameheana, tukatembeleana, lakini tukaweza kutekeleza ibada mbalimbali mchana na usiku. Maisha yale yale sasa tuyahamishe katika nje ya Ramadhani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Chocolate Princess Mboni Masimba amesema kila mwaka huwa ana utaratibu wa kusaidia watoto wenye uhitaji kipindi cha sikukuu, akiita The Mboni Show Orphan Eid Day Out, lakini kwa mwaka huu ameita Mama Samia Orphan Eid Day Out, ikiwa ni katika kuunga mkono juhudi za Rais Samia kwenye maendeleo.
Tuna vituo 13 kutoka hapa Dar es Salaam na kimoja kutoka Mapinga, Bagamoyo, na idadi ya watoto 1056 kutoka vituo vyote ambavyo tumevitaja. Lengo ni kuwa pamoja na watoto, kufurahi, kuwapa furaha. Nasema kwa nini sio futari? Nadhani Yasini anajua, wale ambao wametufuatilia kwa muda mrefu kama sisi The Mboni Show tulikuwa tuna kitu giving back to community. Kwa hiyo kila mwaka tulikuwa tunafanya giving back to community. Tumefuturisha sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu tumefuturisha, lakini tukaona mwitikio wa watu kufuturisha umekuwa ni mwingi mkubwa sana. Lakini baada ya watoto kuwafuturisha, sisi tunasherekea na familia zetu kwenye mazingira mazuri. Hawa watoto Idi wanakuwa wanyonge.
Kwa upande wao, Sobana Sultani kutoka kituo cha kulea watoto wenye uhitaji cha Safina Children Hope kilichopo Tuangoma wilayani Temeke na Omari Kiaruzi kutoka kituo cha kulea watoto cha Mwandaliwa kilichopo Mbweni wilayani Kinondoni wameshukuru kupata misaada hiyo na kuiomba jamii kuendelea kuwakumbuka watoto wenye uhitaji.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kwanza kuwatambua watoto wenye uhitaji, sababu hawa ni watoto ambao wana uhitaji maalum kwa kulingana kuwa wana upungufu wa wazazi, mwingine baba au mwingine mama au mwingine kukosa wote kabisa, na watoto ambao wanaishio katika mazingira magumu pia wanawaona. Tunashukuru sana dada yetu Mboni anaweza kusapoti na kujua watu wenye mahitaji kila kwenye vituo na kuwapata, kuwatembelea na kutatua changamoto zao.
Kwa kweli ni jambo ambalo limetuvutia sana na limependeza, ikizingatia kwamba watoto wametoka katika mfungo wa Ramadhani na wengine wanaendelea na mfungo. Kwa hiyo ni jambo la heri kuona kwamba siku ya leo tumeshiriki na kuwa sehemu ya shughuli hii. Mwenyezi Mungu ambariki dada Mboni. Sio mara yake ya kwanza, ni zaidi ya miaka 10 tumekuwa tukishiriki, lakini hii ni fursa adimu sana kwa watoto kuweza kukaa pamoja na kushiriki michezo mbalimbali, lakini pia kushiriki chakula cha pamoja na zawadi mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili yao.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Wananchi wa vijiji zaidi ya 20 wanaotumia barabara ya Ndono hadi Sawewe iliyopo wilayani Uyui mkoani Tabora bado wanakabiliwa na adha kubwa ya ubovu wa miundombinu ya barabara hiyo licha ya mbunge wa jimbo la Uyui kusaidia ukarabati wa maeneo korofi ili angalau kuwapunguzia maumivu ya makali yanayotokana na adha wanaoipata, ikiwemo msimu huu wa mavuno wakulima hawawezi kupata nafuu ya kusafirisha mazao yao. Ni kilio cha muda mrefu kwa wananchi wa vijiji vilivyopo wilayani Uyui, ingawa mvua ndio zimechangia zaidi uharibifu huo wa miundombinu ya barabara.
Hapa kwetu kutokea hapa kwenda kuipata Tabora tulikuwa tunatumia gharama karibu 20,000. Unatoka kwa bodaboda 15,000 mpaka Ndono ndona sogea.
Mimi ni bodaboda.
Tumepitia adha kubwa sana katika hii barabara.
Waswahili wanasema kadri giza linavyozidi kutanda ndivyo mapambazuko ya alfajiri wanavyoyasogelea. Imeelezwa kuwa mbunge wa jimbo la Uyui Shafin Suma amejikongoja kukarabati maeneo yaliyokorofi kwenye barabara hiyo ya Ndono Sawewe ambayo zaidi ya watu 300,000 watanufaika nayo itakapokamilika.
Kipindi kinachofuata sasa hivi ni kipindi cha mavuno. Wakulima wameshalima sana. Sasa jinsi ya kupitisha mazao kwenye barabara hii inakuwa ni ngumu kulingana na hali halisi kama mnavyoona. Tunarekebisha sehemu korofi kama hii hapa palikuwa pana mashimo kama yasiyopungua manne. Sehemu moja inakuwa na mashimo manne. Imagine hapa palikuwa niliposimama palikuwa pana shimo, hapo nilipomwaga gari unapoona pana shimo, mbele yake palikuwa pana shimo, mbele kabisa palikuwa pana shimo. Ni mashimo hasa. Sasa kinachotuchanganya kingine ni mvua. Mvua inakuja, sasa unakuta tumeshaandaa eneo limekauka, lakini mvua ikija inaweka tena maji, tena inabidi kazi isimame ya kupakia, nende nikasafishe.
Kanisa la TAG nchini limeomba mamlaka za serikali nchini kuingilia na kusaidia kutatua mgogoro wa ununuzi wa jengo lililokuwa likimilikiwa na shirika la maendeleo la taifa NDC ambalo liliuzwa kwa kanisa hilo huku ndani kukiwa bado kuna wapangaji. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Hatua hiyo inakuja siku chache baada ya kanisa hilo kutoa taarifa kwa umma juu ya kuanza kufanya marekebisho ya ujenzi wa jengo hilo la ghorofa moja, ikiwa ni hatua katika kulichukua jengo hilo baada ya kulinunua kwa miaka 19 iliyopita. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, afisa tawala na katibu wa bodi ya wadhamini wa kanisa la TAG CCC Upanga, Dr. Michael Mangodo amesema baada ya taarifa waliotoa kwa umma wamekutana na kufanya kikao cha pamoja na mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo pamoja na wapangaji waliopo katika jengo hilo ili kutatua mgogoro huo. Lakini hata hivyo bado kanisa hilo halijaridhika na hatua hiyo, hasa baada ya kutakiwa kwenda mahakamani ili kuchukua taarifa itakayosimamia hatua ya kuwaondoa wapangaji hao.
Tulipokuwa katika ukarabati hapa hii juzi, polisi walikuja wakakamata watu wetu waliokuwa wanafanya ukarabati huo, kijumlisha na washirika wetu, wachungaji na mafundi. Wote hawa walilala mahabusu hiyo Alhamisi jioni mpaka walipochukuliwa dhamana siku ya pili yake. Lakini pia siku hiyo ya Alhamisi bodi ya kanisa iliitwa polisi na kuchukuliwa maelezo. Baada ya hapo walitakiwa kuripoti kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala siku ya Ijumaa, kitu ambacho tulifanya na tulikutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tarehe 20 mwezi huu wa tatu, bodi ya kanisa tulienda kwa mkuu wa wilaya ya Ilala kufanya na kufanikiwa kukutana naye pamoja na upande wa wavamizi. Mkuu wa wilaya alisikiliza pande zote mbili na kutoa ushauri kwamba sisi kanisa tuende mahakamani kuomba amri ya mahakama ili kuwaondoa. Lakini pia wavamizi nao walishauriwa na mkuu wa wilaya waende mahakamani kutafuta uhalali wa kukaa kwenye nyumba ya kanisa kinyume na sheria, lakini wapate kisheria sasa, kama wanaweza wapate kisheria uhalali wa kukaa hapa, vinginevyo wanatakiwa wasiwepo hapa.
Hata hivyo, Dr. Mgodo ameeleza kuwa baada ya kikao siku ya Jumatatu ya tarehe 23 wameelekea mahakamani kuchukua taarifa walioagizwa na mkuu wa wilaya ili kuanza hatua ya kuwaondoa wapangaji hao katika jengo hilo na kuruhusu shughuli zingine za kanisa kuendelea.
Na vijana wanatupa pressure ya kupata nafasi ya kutumika. Hizi huduma zetu zinahitaji vijana, na sisi tunataka kuwajengea vijana mazingira bora ya kuweza kutumika na kuweza kuwa watu bora katika jamii yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana hili jambo lichukuliwe kwa msingi. Kanisa hili lina watu zaidi ya 1000, washirika zaidi ya 1000, 80% wakiwa ni vijana. Kwa hiyo ni muhimu kuchukulia swala hili kwa msisitizo.
Kwa upande wake, mwanasheria wa kanisa la TAG Magdalena amesema moja ya changamoto ambayo inawasumbua kwa sasa ni kutopatikana kwa faili la kesi iliyofunguliwa juu ya jengo hilo.
hivyo kuwawia vigumu katika kufanya maamuzi mengine ya kisheria.
Wavamizi kupeleka mahakamani kudai kwamba wao ndio walitakiwa kuuziwa hilo eneo. Hiyo kesi iliendelea, lakini ilipotaka kuanza kusikilizwa wakawa wamekata rufaa kwa pingamizi kinyume cha utaratibu, wakakata rufaa wakaenda mahakama ya rufaa. Sasa ilipokwenda mahakama ya rufaa tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2022, mahakama ya rufaa iliamua kwamba ile rufaa ilikuwa ikwenda kihalali, ilikuwa batili, kwa hiyo ikaiondoa na ikasema kesi hii ya msingi iende ikasikilizwe tena Mahakama Kuu, iendelee kusikilizwa. Yaani sio kusikilizwa tena, iendelee kusikilizwa. Badala ya kuanza kesi, ilipokwenda rudi Mahakama Kuu, hawakufuatilia hiyo kesi. Sisi tukapata taarifa, tukaenda kuifuatilia, faili alipatikani. Tumefuatilia sana kwa barua na kwa mdomo, lile faili halipatikani. Kwa hiyo mwisho wakatuambia kwamba sasa msije huku nyie, kwa sababu nyie si mnadaiwa, nyie si mna hati yenu, kwa nini nyie ndio mnafuatilia? Waambie wale walioleta kesi ndio waje wafuatilie. Sasa cha kushangaza ni kwamba waliopeleka kesi kule wao hawataki kwenda kufuatilia, na kwa hiyo ile kesi haipo kule, yaani haijasimama kwa sababu faili halionekani.
Katika hatua nyingine, kituo hiki kimezungumza na mamlaka za serikali ambapo wamesema mgogoro huo kwa sasa upo katika ngazi ya mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye ameagiza uongozi wa kanisa la TAG kuwasilisha taarifa za ununuzi na nyaraka nyingine muhimu za mahakama kwa mkuu huyo wa wilaya, ikiwa ni pamoja na taarifa za mahakama ambazo zimeruhusu utekelezaji wa zoezi la kuwaondoa wapangaji katika jengo hilo.
Katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa uzalishaji wa maziwa pamoja na urasimishaji wa tasnia ya maziwa hapa nchini, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetoa mafunzo kwa maafisa wakaguzi wa maziwa, ambapo kwa sasa uzalishaji ni lita bilioni 4.0 kwa mwaka, ikiwa mahitaji ni lita bilioni 13. Huyu hapa Shukuru Materu ana undani wa taarifa hiyo.
Mafunzo hayo yanayofanyika mjini Morogoro kwa siku 3 yanayohusisha wakaguzi wa maziwa kutoka mikoa mitano hapa nchini, lengo ikiwa ni kuwajengea uelewa wa kutambua sheria za maziwa na kuhakikisha tasnia ya maziwa yanarasimishwa na kutambulika.
Kwenye serikali tumejipanga vizuri. Tunataka kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzalishaji wa kutosha wa maziwa ili yaweze kuwafikia watu wote. Kwa sasa Tanzania tunazalisha maziwa kiasi cha lita bilioni 4.01 kwa mwaka, bado hayatutoshi. Tuna pengo la lita bilioni 13 kwa mwaka. Tunataka kufika bilioni 13 kwa mwaka, kwa hiyo tuna pengo la lita bilioni 9 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona deficit iliyopo nchini. Tuna fursa za kutosha, tunayo mifugo mingi, tunayo maeneo mengi, tuna kilomita square 940,000 au zaidi kidogo kwa ajili ya kuishi sisi, lakini kwa ajili ya maeneo ya ufugaji. Maeneo ya ufugaji ni makubwa huko mnakotoka.
Afisa mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi amesema mikakati waliojiwekea ni kuhakikisha uzalishaji wa maziwa unaongezeka.
Na lengo kubwa katika mafunzo haya ni kuwapa uelewa hawa wateuzi walioteuliwa kukagua maziwa, kusimamia sheria ambazo zimewekwa ili kuhakikisha tasnia ya maziwa inazidi kukua na inachangia vyema katika pato la taifa. Pia kama serikali kupitia Wizara ya Mifugo inaendelea na mambo mbalimbali kuhakikisha maziwa yanaendelea kuwepo kwa wingi.
Mikakati ambayo nategemea kwenda kuifanya, cha kwanza kabisa ni urasimishaji. Kwa kweli biashara ya maziwa bado imekuwa ni holela, hata kwenye eneo letu pia watu wanafanya hiyo biashara lakini bado hawajakaa kwenye mstari. Kwa hiyo kazi ya kwanza nayokwenda kuifanya sasa ni kuhakikisha watu wote tunawaingiza kwenye mstari, kwa maana ya kuwasajili ili watambulike kwamba sasa wanafanya biashara ile halali. Lakini kingine ni kuhakikisha sasa tunaendelea kutoa ile elimu ya usalama wa maziwa ili watumiaji wanapokwenda kutumia sasa yale maziwa watumie maziwa yakiwa kwenye usalama wa kutosha, tofauti na inavyofanyika sasa.
Mamlaka ya udhibiti wa nafaka mchanganyiko nchini imetoa mafunzo kwa zaidi ya maafisa ugani 200 kutoka mkoa wa Kilimanjaro kwa lengo la kuwawezesha kutoa elimu bora ya kilimo kwa wakulima. Mwanahabari wetu Fina Limu kutoka mkoani Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo maafisa hao katika mbinu bora za kilimo, ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi ya viuatilifu kwenye mazao ya mbogamboga, hatua itakayosaidia kuongeza uzalishaji kwa wakulima. Katibu Tawala Msaidizi Sekta ya Kilimo na Mifugo Dr. Emmanuel Lema amewataka maafisa ugani hao kutoa elimu sahihi ya vitendo kwa wakulima ili waweze kupata mavuno yenye tija pamoja na matumizi ya mbinu za kilimo hifadhi maji.
Mbegu bora, lakini pia kutumia pembejeo za kilimo katika kilimo chao. Kwa sasa hivi tuko kwenye msimu wa kilimo, kuna wakulima ambao hawatumii mbolea kuweka kwenye mashamba yao. Ni vizuri tukajaribu tukachukua udongo tukaenda tukawapimia wale wakulima, alafu tukawaambia ni aina gani ya mbolea tunapaswa kutumia katika kuongeza uzalishaji katika mashamba yao, ambazo ni himilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kama matumizi ya makinga maji terrace, ile kilimo cha kuweka makinga maji hasa maeneo ya milimani ambapo maji yanapotea kwa wingi. Tutumie teknolojia mbalimbali kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu mvua hatujui zinaisha lini.
Kwa upande wake, afisa kilimo wa COPRA kanda ya Kaskazini Grateful Saidi amesema mafunzo hayo yamelenga kuwapatia maafisa ugani mbinu bora za uzalishaji pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya mkulima na afisa ugani ili kuongeza tija katika uzalishaji.
Ambapo mafunzo haya yanalenga zaidi kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji hususan kwenye mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko. Kwa hiyo maana yake wakulima mwanzoni walikuwa wanakuta wanalima lakini kuna loss kubwa baada ya uvunaji, lakini pia maana yake upotevu wa mazao, lakini pia kwa wakulima wanakuwa pia hawajui mbinu bora za kutumia mbinu bora za ugani ili kuweza kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja kwa ajili ya kuwasogeza karibu maafisa ugani ili kuweza kuwapasha habari nzuri ambazo zitaenda kuwasaidia wao kukaa na wakulima kwa ajili ya kujadili namna ya kuongeza uzalishaji.
Baadhi ya maafisa ugani walioshiriki mafunzo hayo wameeleza namna watakavyokwenda kushiriki kutoa elimu hiyo kwa wakulima ili kuhakikisha wanazalisha kwa tija.
Wakulima wanalima, lakini walime na wavune mazao ambayo yatakuwa mazuri yenye afya, si yale ambayo yanatumia chemical, na kuhakikisha kwa zao linakuwa bora na salama kabisa. Na kwa upande wangu mimi na kwa eneo langu mimi, nashukuru Mungu kwa nitenda kwa wakulima wangu kuwaelekeza vitu vyote ambavyo tumejifunza leo, na naamini tutafika lengo ambalo semina imefanyaje, imetuelekeza.
Ambayo ndio nitaitumia mimi kuhakikisha mkulima anapata mbinu bora zaidi au anapata kile kilicho bora ni kuweza kumshirikisha katika kumpa elimu, lakini pia kumpa ushauri pale ambapo inatokea changamoto, na hata kama sio changamoto tu, pale inapohitajika katika anapoingia katika hali ya uzalishaji vipi, kuweza kuwa naye karibu na kumshauri katika kile ambacho anakifanya, basi tuweze kupata kile kitu kilicho bora.
Sekta ya kilimo nchini Tanzania imeajiri zaidi ya asilimia 60 ya wananchi, huku mikoa ya kaskazini ikiwemo Kilimanjaro ikiwa miongoni mwa maeneo yanayozalisha mazao mbalimbali ya chakula na biashara. Hata hivyo, changamoto kwa matumizi yasiyo sahihi ya pembejeo za kilimo, mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa elimu ya kisasa kwa wakulima zimekuwa zikichangia kupungua kwa uzalishaji.
Mifuko 6,000 ya saruji imetolewa mkoani Mara kupitia wabunge wa mkoa huo kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa miundombinu ya elimu na afya, hatua inayolenga kuboresha huduma na kuleta nafuu kwa wananchi. Adam Kaduto anaripoti zaidi kutoka Mara.
Ni taasisi ya Nyansaho, yani Nyansaho Foundation, ambayo inaamua kukabidhi mifuko zaidi ya 6,000 ya saruji kwa wabunge wa majimbo yote ya mkoa wa Mara.
Tutatoa mifuko ya simenti 6,000.
Mwenyekiti wa taasisi hii ambaye pia ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Dr. Rhimo Nyansaho, anasema msaada huu unalenga kuchochea maendeleo ya miundombinu katika sekta ya elimu na afya, huku akihimiza uanzishwaji wa mkakati wa kimkoa wa kumuenzi kwa vitendo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tutatoa mifuko ya simenti 6,000. Na mgawanyo wa ile mifuko ya simenti utaenda sio kwa kila jimbo, ni kwa kila mbunge. Ila ni vizuri tukaelekeza ikaenda kwenye elimu na afya. Inapofika ile siku ya kuadhimisha kifo cha Mwalimu, pamoja kwamba kitaifa kutakuwa kunakuwa na mipango ya kitaifa, lakini lazima mipango yetu sisi kama mkoa wa Mara tuwe tunafanya uadhimishaji ule sawa sawa.
Kwa upande wake, uongozi mkoani Mara Unaipongeza taasisi hii kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha huduma za kijamii.
Na wadau mbalimbali wa maendeleo wa ndani na nje ya mkoa wetu waendelee kuiunga serikali mkono katika kuboresha miundombinu ambayo inatoa huduma kwa wananchi. Ni jambo la kutia nguvu wabunge wetu. Umetambua jinsi gani ambavyo wana changamoto kwenye majimbo yao.
Baadhi ya wabunge walionufaika na msaada huu wanasema utaenda kusaidia kupunguza changamoto za miundombinu katika majimbo yao, hususan kwenye shule na vituo vya afya.
Kwetu Musoma vijijini natumika bila matatizo. Asante sana Nyansaho Foundation.
Tunatoa shukrani za dhati sana kwa msaada mkubwa huu ambao umeweza kutufikishia siku hii ya leo.
Tuko tayari kukupa ushirikiano wa kutosha, tuendelee kukusaidia ili kazi yako iendelee kuwa nyepesi.
Hatujawahi kuwa na umoja, lakini safari hii Mheshimiwa Nyansaho ametuunganisha wabunge wote.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Katika biashara, serikali yasema fursa ya soko la China ni chachu ya uchumi wa Tanzania.